Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, niko katika somo leo, nitatoa somo la jinsi we mwenyewe ulipo unawezaje kujizindika au unawezaje kujitengenezea dawa ya mvuto wa biashara. Somo nilionalo nitaweza kukuelekeza ndugu yangu. Mimi kama kawaida unavyonifahamu ni mtabibu Sultani Mitimingi. Mtabibu Sultani, ona maajabu na miujiza ya aina ya talasimu. Nakupa talasimu ya kuweza kujizindika. Ukijizindika hakuna kiumbe yoyote, yani mwanadamu, isipokuwa Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu yoyote mwenye kuweza kukuloga wewe. Hakuna mwanadamu yoyote mwenye kuweza kukuloga wewe au kukuchukulia nyota yako au kukufanyia usuda katika biashara yako. Kukufanyia usuda katika biashara yako hata kuwepo. Unahitaji mambo yako yavume, mambo yako yavume, au jambo lako au biashara yako iwe nini ya kujaza wateja, basi tuwe karibu na wewe na uone ni talasimu ya aina gani na unaitengenezaje. Ndugu yangu, natoa elimu hii, elimu bure. Natoa elimu bure. Ukiweza kuifanyia kazi, basi utaifanyia kazi hapo ulipo, uweze kuifanyia kazi. Talasimu yenyewe ninayokusudia ni hapa. Talasimu yenyewe ninayokusudia ni hapa. Tuwe pamoja, tunasikilizana. Talasimu ninayokusudia ni hapa. Hii ni talasimu ambayo nimeikusudia. Hii unaoiona hapa, hii unaoiona hapa, hii ni talasimu ambayo nimeikusudia. Hii talasimu ni ya je, sasa unaitengenezaje hii talasimu? Hii talasimu namna ya kuitengeneza wewe ulipo, popote ulipo, wewe unaitengeneza kwa design gani? Unachora, unaichora, unaiandika kama nilivyoiandika mimi. Kama nilivyoiandika mimi, nilivyokuonyesha hapo, basi chukua hiyo talasimu. Aidha ukiwa kama unahitaji kuzindika nyumba aidha shamba, basi unaangalia katika shamba lako, angalia katika pembe la shamba yako, basi andika hii talasimu ziwe pembe nne, yani talasimu ziwe nne, talasimu za aina hii, ila zitatofautiana sasa. Talasimu za aina hii basi ziwe nne, unaandika nne. Ukishaandika nne hizi talasimu katika shamba lako aidha nyumba yako, asiweze kuingia mchawi aina yoyote, na akiingia humkute, yani akiingia humkute, na kusudia mchawi. Ukishamaliza kuiandika hii talasimu katika pembe nne, katika karatasi hizi nne, hii talasimu ziwe nne, umeziandika kipindi hicho, chukua chupa zile ndogo ndogo, chupa ndogo ndogo zikunje, ikunje hii talasimu, idumbukize katika chupa. Ukishadumbukiza katika chupa, basi wewe kama ni biashara aidha duka, unataka kuzindika duka lako, wasikuchezee, wasikufanyie chuma ulete, au wasikuingilie washirikina, au biashara yako aina yoyote unataka kuizindika, basi chukua zile chupa nne, idumbukize hii talasimu, ifunike na kuchimbia zile katika pembe. Kama ni pembe ya nyumba, basi chimbia katika pembe, ila mlangoni. Ina maana kama ni nyumba, weka pembe nne zote za nyumba na mlangoni unapoingia. Kama ni biashara, chimbia katika mlango, aidha unachimbia pale chini mlangoni unapoingilia, aidha unaning'iniza na katika mlango wa kuingilia hii talasimu. Kwa hiyo ndugu yangu, popote ulipo, natoa hii elimu bure, natoa hii elimu bure, mwana kuweza kuifanyia kazi, basi aweze kuifanyia kazi na ataona maajabu. Kama kuna watu wanakujaga kukuchezea kichawi, basi wewe utaona miujiza. Kama kuna watu wanachezea kichawi, utaona miujiza. Ukichukua hii, kama unahitaji wewe katika mwili wako, yani ujizindike wewe katika mwili wako, hamna mtu wa kuweza kukuchukulia nyota wala kukushusha katika mafanikio yako wala kupata misukosuko ya yoyote. Kama wanakuloga, hakuna mtu ataweza kukuloga. Basi chukua hii talasimu niliyokuonesha, talasimu kama hii, iandike hivi nilivyoiandika mimi, kisha chukua hii talasimu unavyoiona, chukua ubongo wa kuku mweupe, jogoo mweupe, kuku huyu mweupe, kuku mweupe. Chukua huyo kuku mweupe jogoo, chinja jogoo wako kama kawaida, mboga wewe nyama katumie kama kutumia.
Chukua ule ubonko tu, ubonko wake uchukue, ukaushe vizuri, utie katika kama unavyoiona hii talasimu. Unaona hapo katikati hiyo naokonesha hapa ni ubonko, hiyo nakuonesha hapa ni ubonko, sawa. Ubonko utie hapo, basi ikunje vizuri kama karatasi yako vizuri. Kama unahitaji kujua vitu ambavyo unatakiwa kuvielewa kwamba huo unavijua kabla havijatokea, unapata kuvijua, basi chukua hiyo nakwambia ndugu yangu hapo. Ukishachukua tia katika hiyo, ikunje karatasi yako vizuri, chukua kitambaa ifunge. Ukishaifunga vizuri, kama umeifunga iwe mfano wa hazina, chukua ubani, ichome ubani, isomee balhati yote, balhati mara 21, isomee balhati mara 21. Unasoma balhati mara 21. Ukishasoma balhati hiyo mara 21, unaisomea hii talasimu kipindi umeshaiwekea ubonko wako, ubonko wa kuku huyo mweupe, nafu isomee mara 21. Ukishaisomea mara 21, basi kuwa weka katika mchago, weka katika mchago wako, sehemu yako uwe unatembea nayo. Kisha hivyo itie, uweke na mbaazi, mti unaoitwa mbahazi, mti unaoitwa mbahazi. Basi huo mbahazi chukua na wenyewe kidogo kati yale majani tia kidogo, yasage kidogo, magome na mizizi saga pamoja, saga kidogo, tia humo, funga pamoja. Kama basi karatasi umeisomea balhati mara 21, umetia mgongo wa kuku, tembea nayo ndugu yangu, utakuja kuniambia, utaona miujiza ya mafanikio yako, miujiza ya mafanikio yako popote ulipo. Mafanikio yako, nyota yako itakuwa juu. Kama kipato utapata, kama pesa zilikuwa zinaingia na kutoka, hazitaingia na kutoka, zitakaa. Kama ni biashara, basi biashara yako utafanya kwa wingi. Kama ni na pesa utaiona ukiitumia hiyo na ukawa unatembea nayo. Kwa hiyo natoa elimu hii, elimu ni bure, ni elimu ni bure. Kwa hiyo ndugu yangu, popote ulipo, uwe nje ya nchi au ndani ya nchi, una shida na hii kitu, wewe hujui cha uanzie wapi, na ruhusu kuweza kuniangalia katika moja kwa moja, ukanipigia simu katika namba zangu sifuri, namba zangu kama uko nje ya nchi utaanza na hashi 255 672 55 8869. Ukipenda unanipigia, ukipenda unanicheki katika WhatsApp. Mimi ndio Sultani Miti Mingi. Kwa hiyo nimetoa elimu hii, ukiweza jitengenezee huko, kama unaweza we mwenyewe tengeneza huko kwa uwezo wa Allah, utanipigia simu. Na watu wote niliowafundisha hii, waliowafanya majibu yao wamenipa majibu ni sahihi. Kama ni biashara, basi utafanya biashara kwa wingi, ila ukipenda ukumbuke kabisa kununua namba nani, hambali. Nunua hambali original, hambali original. Hambali inayokusudia sio ile hambali ya 10,000. Hambali original inauzwa kuanzia laki na hadi 180,000. Hambali original tia katika karatasi hiyo, shona katika karatasi yako vizuri, tembea nayo. Unataka kujizindika wewe mwili wako sasa, mwingine mtu wote asikuchezee. Chukua hii karatasi, chola talasimu kama hii, karatasi nyeupe, chola talasimu. Ukishachola talasimu, tia ubongo wako mweupe wa kuku mweupe, chukua katika nywele, chukua yani viungo, kucha na nini zote zitie katika karatasi hii. Kata kucha zako, tia katika karatasi hii, nenda kaichimbie popote hiyo pazuri. Angalia nyota yako ni nyota aina gani, nafu kachimbie. Kama ni nyota yako basi kachimbie katika udongo, chimbia hata udongo, kama ni jalani, kama ni ziwani, kama ni wapi, chimbia, izike hii karatasi ukiwa umeiweka kwenye kitu chochote, iwe kopo iwe nini, izike humo. Hakuna mtu ataweza kuja kukuloga abadani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.